Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado ni maswali na majibu kutoka kwa watu kwenda kwa Wema na Wema Sepetu anawapa majibu. So tunaona ni bora tukusogezee kila kitu ambacho mashabiki wameweza kukizungumza na nini ambacho Wema Sepetu amekizungumza pia kipindi anaulizwa hayo maswali.
Swali.
Kuna huyu hapa anasema kwamba unajihisi furaha iliyoje siku ambapo unapata mtoto? Akasema da, aisee, naweza kuchanganyikiwa kwa siku kama mbili hivi au tatu hivi. Anasema kwamba best believe kwamba siku akipata mtoto anaweza akachanganyikiwa, atakuwa na furaha
Mtoto atakuwa na furaha kwa sababu ni kitu ambacho anakihitaji muda mrefu sana.
kwa sasa kwamba nakupenda wewe je? Wema Sepetu akaja akasema asante. Kwa sasa kwamba Wema Sepetu, I love you so much da Wema. Can you at least reply back, kwamba reply back to me. Wema Sepetu akaja akamwambia love you too. Kwa sasa kwamba sina swali but I love you so much Madam Wema, all the way from South Africa. Hapa Wema Sepetu akaja akasema kwamba I appreciate the love my darling. Love you too. Huyu mwingine anasema kwamba why you go hard when asked about Hamisa Mobetto every time, kwamba kwa nini unakuwa design kama mkali hivi pale ambapo unaulizwa kuhusiana na Hamisa. Anasema kwamba I didn't go hard. You should know that we are very fine, kwamba sikuwa mkali lakini unapaswa kufahamu kwamba mimi na Hamisa ya tuko poa kabisa.
Mimi na Hamisa tuko poa kabisa.
So anasema kwamba get to watch the whole interview. Anasema kwamba before you start concluding, kwamba concluding stuff. Anamaanisha kwamba inapaswa uangalie interview yote kabla hujaanza kuweka hitimisho.
Angalia interview yote. Okay.
Kwa sasa kwamba hello Sepenga, what did you use to slim your body? Anasema kwamba help me my sister, you look amazing Bob. Hapa hivi naona Wema Sepetu akasema kwamba I did a whole lot of things baby but it wasn't easy. Kwamba haikuwa rahisi. Kuna wasa kwamba do you still love Diamond Platnumz? Akasema kwamba as a person and not lover. Kwamba nampenda Diamond kama mtu ila sio kama mpenzi.
Nampenda kama mtu ila sio kama mpenzi.
Kwa sasa kwamba how old are you? Anasema kwamba I thought I said it on my birthday. Kuna sasa kwamba mimi nakupendaga sana from 2011. Anasema kwamba your movies I really like it. I don't have any question to ask you. Wema Sepetu akaja akasema kwamba thank you baby. Kwa sababu kwamba nakupenda sana. You are the best Wema Sepetu. Nahitaji namba yako my sweet. Niwe mdogo wako wa hiari. Akasema kwamba hapo kwenye namba hapo. Ila nakupenda baby.
Kwenye namba hamna.
Ila kwenye namba mastaa watoi namba eh?
Namba atoi. Ba namba watoi.
Serious?
Wale sasa labda uisi uitoe wapi? Na zile namba zikuta umeweka sini namba ya Wema Sepetu zile unakuta za biashara zile.
Okay. Okay. Au mpati yeye.
Namba labda ya Wema Sepetu anakuta hata ana washikaji kama 50 tu hivi, lakini wengine hapa ni watu ambao tujulikana, lakini unakuta mpaka line imeshajaa. Imebidi usave kwenye email na kwenye simu.
Huyu mwingine anasema kwamba kwa nini uliacha kuigiza? Akasema sijawahi acha kuigiza, nilipumzika tu. Kwa sasa kwamba why did Hamisa make you a friend? Kwamba why did Hamisa make you a friend and start sleeping with your man? Anasema kwamba by the way, do you love your ex kids? Kwamba huyu hapa ana maana kwamba ya kwa nini ulimfanya Hamisa akawa rafiki yako na akastart kulala, akaanza kulala na mwanaume wako?
Kwa nini ulimfanya Hamisa akawa rafiki yako? Mahusiano na ex wako. Okay.
Akasema kwamba that is not a question to me. Huyu hapa mwingine akamwambia kwamba please nijibu. Akasema nikujibu nini baby? Yeah, ameandika tu please nijibu. Kwa sasa kwamba who is Shem darling, kwamba ni yupi ambaye ni shemeji yetu bwana.
Shemeji yetu.
Akasema kwamba a very special human being I call my baby chibaba yake. Kwamba a very special human being I call my baby chibaba yake.
Hatari sana. Human being.
Kwa sasa kwamba mwanamke wewe sina, kwamba mwanamke wewe sina swali, nakupenda sana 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 sana. Akasema oh baby jamani nakupenda sana pia. Kwa sababu kwamba Dawema, vipi kuhusu ile movie ya Karma? Mbona kwa YouTube haipo? Why? Naipenda sana but sipo Tanzania. Akasema kwamba kama upo Afrika unaweza kuangalia kupitia app ya my DSTV, lakini ipo only kwa watumiaji wa DSTV tu mpenzi. Kwa sababu kwamba you know you are too cute. I love you so much mu baby. Akasema kwamba thank you, I love you too. Mwingine akasema kwamba what is your biggest fear in the relationship? Huyu hapa anamaanisha kwamba kitu gani kikubwa ambacho unahofia kwenye mahusiano yako, au sio?
Yeah.
Wema Sepetu akaja akamwambia kwamba to get broken hearted, be cheated on, cause when I love, I love so deeply.
Kwamba lakini unakuta tena ambao ushaikuwa na Wema tena anamwambia Wema alinisaliti.
Kata Wema bwana, napenda.
Sasa ya kwamba yeye kwamba akipenda anapenda kweli, anazama kwenye mapenzi.
Anapenda kweli. So anaogopa kuchitiwa, kusalitiwa na kuumizwa moyo.
Anaogopa kuchitiwa na kuvunjwa moyo.
Mwingine anasema kwamba jetimefafo folikulipopo, sijui hiki kinini hiki.
J3
Eti kijetri.
amemjibu nini Wema?
Kama naye akaja akajibu hivyo hivyo, sijui Kijapani hiki. Kwa sababu kwamba sina swali zaidi ya kusema nakupenda sana Wema. Wema Sepetu akaja akasema kwamba nakupenda pia my love. Mwingine anasema kwamba hadi hivi sasa ushawahi jutia nini katika maisha yako? Akasema kwamba kuamini watu kirahisi rahisi. Anajutia sana hicho kitu.
Hicho kitu kinamtesa.
Kuamini watu kirahisi rahisi.
Kirahisi rahisi mtu namwamini.
Kwa sababu kwamba mwalike Zari kwenye kipindi chako please. Akasema akikubali, why not?
Kwa maana atajaribu.
Akikubali.
Yaani maana atajaribu kufanya vile.
Maana yake akikubali maana yake ni kwamba atajaribu, au sio?
Atajaribu kufanya hivyo afu akikubali fresh, akikataa piga chini.
Kwa sababu kwamba salam sweetheart. Anasema kwamba when you are cooking to Kenya. Yeah, kwamba when you are coming, jamani sio cooking, sorry. Kwamba when you are coming to Kenya, just love you baby by nature. Akasema kwamba soon to inshallah Miss Kenya, by the way. Akasema I love you too. Huyo mwingine akasema kwamba Wema, niko Kenya na niko na mtoto. Nilimuita jina lako Wema. She is so beautiful like you. Anasema wow, please pass her my love. Kwamba pass her my love. Kwamba mfikishie upendo wangu.
Upendo wake.
Yeah, akasema kwa huyu mwingine anasema kwamba sina swali ila nakupenda tu Madam Boss. Mtagi basi na mimi, kwamba nitagi basi na mimi ni vimbe. Akasema kwamba akamtagi pale, afa akasema nakupenda pia my baby. Kwa sababu kwamba may all bless you, ili upate mtoto. Akasema kwamba thank you so much dear. Kwa sababu kwamba kwa nini unapunguza mwili? Kwa nini unapunguza mwili? Ulivyokuwa na unene ulikuwa so beautiful. Akasema kwamba unene ulikuwa haunifai at all, sana sana kwenye career yangu. Imagine Dr. Desire mnene, mngenielewa kweli? Serious. Anasema kwamba like myself this, kwamba
Kwenye kazi zake anazozifanya, alafu unakuwa bonge.
kwenye kazi zake alafu unakuwa hapo Dr.
Imagine sasa kwenye Dr.
Desire, mngemuelewa
Desire, kwenye Karma, mngependa Dr. Desire mnene hivyo?
mnene hivyo? Huyu mwingine anasema kwamba anakupenda sana hata sijui kwa nini bwana. Wema Sepetu akaja akasema kwamba asante my love. Huyu mwingine anasema kwamba karma is very good. Is very very good. Anasema kwamba you and your team, you are doing an amazing job. Anasema kwamba so much appreciate it. Inshallah it will keep getting better. Maana kila siku tunajifunza zaidi. Huyu mwingine anasema kwamba dada Wema, naomba unisaidie mtaji nianzishe biashara na kupenda, karibu Dodoma. Akasema he, jamani, tunaomba mtaji.
Kirahisi tu.
Rahisi tu.
Eh? Hatari sana.
Kuna sasa kwamba you are an amazing human being, keep doing what you are doing. Usisahau kuswali swala tano ndo ufunguo wetu bwana. Wema Sepetu akaja akasema, akamwambia kwamba thank you so much. Kuhusu swala tano, inshallah nataka nianze, maana nisiwe muongo, swala tano si swali.
Ni vigumu.
Sasa kwamba wasiwagombanishe please, wewe na Hamisa haina maana, msikubali. Wema Sepetu akasema kwamba siwezi kugombana na Hamisa, fanyeni kwanza kusikiliza interview yote. Kwa sasa kwamba sina swali ila nakupenda dada Wema, karibu Burundi. Wema Sepetu akasema kwamba insha Allah nitakaribia. Kwa sasa kwamba mpaka naumwa, natamani kuwa jasiri kama wewe, natamani nikueleze vingi but sijui nitaanzia wapi. Akasema oh, jamani pole sana, sasa sijui nitakusaidiaje mpenzi. Kwa sasa kwamba our Tanzanian sweetheart, I love you. Please unblock me. Akasema kwamba ukiona mpaka nimekublock ujue ulinikosea kwa namna moja au nyingine. Kwa sasa kwamba nakupenda juu unakubali Tanasha wetu. Unamkubali Tanasha, eti unakubali Tanasha. Hapa hivi naona Wema Sepetu akasema kwamba sijawahi kuwa naye na tatizo. Sijawahi kuwa na tatizo naye. Kuna mwingine huyu hapa anamwambia kwamba I love you darling, my desire wa Derki. Anasema kwamba God bless you mami. Hapa Wema Sepetu akaja akamwambia kwamba thank you baby, amen my love. Huyu mwingine anasema kwamba ninachokupendaga huna kwamba huwa una moyo wa tofauti. Kingine ukiigiza ndo kwamba ukiigiza tu da moyo wangu unaweseka, kwamba ndo maana napendaga hata nichoke vipi. Anapenda tu yeye kumfuatilia
Kumfuatilia hata kama amechoka.
Akasema kwamba God's blessing my love. Nashukuru Mungu kwa kila jambo. Wema Sepetu huyu mwingine akamwambia kwamba kweli unampenda Diamond mpaka leo, kwa nini usikubali kuolewa naye? Nakupenda to the maximum. Akasema hapana jamani, haiwezekani tena. Kwa sababu kwamba I love you kama jina lako. Hapa Wema Sepetu akaja akamwambia kwamba I love you too. Mwingine anasema kwamba unatamani kuolewa na mtu aina gani? Akasema kawaida sana, kama ni kuchuma na kutengeneza basi tutengeneze wote, atanipenda kwa hali yoyote. Mwingine anasema kwamba sina swali ila dada Wema nakupenda, hasa sauti yako tu. Da, I love you so much. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba da Wema, mbona wanaanza kukutukana? Ulisema nini kwa interview kuhusu Hamisa? Akasema kwamba kutukanwa hawajaanza juzi wala jana, so havinusu. Anasema kwamba angalia interview kwanza. Unaona watu bwana wamemsakama sana kuhusiana na swala zima Interview juu aliyoifanya.
interview aliyoifanya jana.
Kwa sasa kwamba please invite your mom kwa Cook with Wema Sepetu, mlete stories za when you was little. Akasema we'll have a family special, kwamba I got you baby, kwamba tutakuwa na family special kwa ajili ya hiyo kitu.